Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tumekutana kwa zote ambazo tunaenda kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Shakib, mume wake na Zari the Boss Lady. Mimi namuita mume wake kwa sababu Zari mwenyewe ameshaandika zaidi ya mara tatu kwenye page yake ya Instagram akimuita kwamba huyu ni mume wake, ni mume wake pendwa. Ni baada ya juzi kwa ameposti picha Zari akiwa na babake mzazi, lakini picha akiwa na huyu Shakib, na akasema kwamba yeye katika maisha yake au katika maisha ambayo anaishi kwa sasa Zari the Boss Lady, kuna wanaume wawili tu duniani ambao anawapenda. Mwanaume wa kwanza ni babake mzazi, lakini mwanaume wa pili ni huyu Shakibu ambaye ni mume wake, akasema ambaye ni my husband. Kwa hiyo Zari inaweza kusema kwamba hawa ndo watu wake pendwa sana kwa sasa, humwambii chochote, piga ua garagaza. Shakibu ndo mwanaume ambaye anapendwa na Zari kuliko mwanaume yeyote. Kwa nafasi hii ilikuwa ni ya Diamond, lakini sasa hivi Diamond hana nafasi tena, ila Shakibu ndo kachukua nafasi ya huyu mzee baba. Sasa Shakibu bana, ye mwenyewe ameona isiwe kesi, amebidi aposti akimtakia Zari heri ya siku ya kina mama duniani, heri ya siku ya kina mama, akasema kwamba nakutakia heri ya siku ya kina mama my wife. Just imagine mwanaume pia anakwambia anamuita my wife. Zari pia akaja akajibu akasema kwamba thank you baby, akasema kwamba kwa sababu Zari anaongoza vitu vinaenda safi, mambo yanaenda sawia, ni mwanamke ambaye yuko vizuri, kila kitu kinaenda smoothly, kinaenda kama kilivyopangwa. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye yuko makini sana, na Shakibu anajivunia kuwa na Zari the Boss Lady. Ni baada ya kuwa ameposti hizo picha kama tatu hivi akiwa na huyu mwanamke wake. Huyu hapa Zari akaja kumwambia kwamba thank you baby, nakupenda sana, nakupenda sana mwanamume wangu. Wasa kwamba nawatakia kila la heri kwenye ndoa yenu, heri ya siku ya kina mama wote duniani. Zari the Boss Lady nakupenda pia. Wasa kwamba Zari, naomba usisikilize kelele za mashabiki wanasema nini juu ya mwanaume wako, wala usijali kabisa, acha wanyoshe, uendelee kuumia. Wewe ni mwanamke, heri ya kina mama duniani kwako Zari the Boss Lady. Wasa kwamba wewe ni bora Shakibu, Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki muungano wenu, msije kuachana hata siku na moja. Wasa kwamba wao, nimependa kwa kweli. Huyu mwanaume anaonekana ni kijana lakini amekomaa kiakili. Anaonekana ni mdogo lakini kiakili amekomaa. Anajua jinsi ya kujali, anajua jinsi ya kuthamini mwanamke wake. Yaani nampenda mpaka sio poa. Wasa kwamba one day utakuja kulia, hautakuja kuamini. Wewe endelea tu kumuita eti my wife. Utakuja kulia siku moja, utajuta kwa nini ulimpata huyu mwanamke. Wasema mashallah, Allah Karim, nakupenda sana, nawapendeni sana nyie vijana Zari pamoja na Shakibu. Mungu awaongoze kwenye njia sahihi, msije kutengana, mdumu. Jamani, wasema kwamba wow, amazing jamani, happy Mother's Day to you amazing wife. Nakupenda sana Zari pamoja na Shakibu. Watu wengi kwelikweli wanafurahia hili penzi la Shakibu pamoja na Zari the Boss Lady. Wasema kwamba happy Mother's Queen wa King, tunakupenda sana. Sasa kwamba umemaliza yote, hakuna cha kuongeza kingine tena. Sasa hivi naona Shakibu unafurahia kweli kweli kuwa na Zari the Boss Lady, lakini kumbuka Diamond pia alikuwa anapendwa hivi hivi, mwisho siku waliachana. Lakini Zari anakwambia Diamond ndo alikuwa mkorofi, alikuwa ndo chanzo cha yeye kuachana naye, alikuwa anabadilisha wanawake sana. Kwa hiyo kama Shakibu atakuwa hana tabia hiyo, kama Shakibu atakuwa hana tabia ya kuwa anabadilisha wanawake, basi atadumu naye mno, watakaa mno muda mrefu, watakuwa pamoja. Lakini kama naye pia ataanza tabia hizo, Zari ni mtu ambaye huwa anawahi sana kukata tamaa na kuamua ku move on. Kwa hiyo kama mwanaume hatotulia, Zari pia ataondoka zake. Lakini Zari inaonekana kabisa ni mwanamke ambaye ana upendo, yani akikupenda anakuwa anamaanisha, lakini ukimzingua, ndio ile kauli ya mama yetu Dr. Samia Suluhu, ukinizingua tunazinguana. Kwa hiyo Zari hataki kumzingua. Wewe kama unampenda basi mpende yeye peke yake, na sio tena unakuwa unafikiria mara wanawake huku na kule, inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo Zari yuko tayari, bora abadilishe hata wanaume 100, lakini anachokitaka yeye ni furaha yake ya milele, anataka furaha yake ya kudumu.
Kwamba Zari anaonyesha anapenda sana macho ya Shakib. Yaani Zari anapenda kumtazama Shakib, inaonekana anapenda macho ya mwamba, yaani anampenda, anampenda tena. Basi kwamba du, kama ilivyopangwa tu kuwa Zari pamoja na Shakib na kikweli wanapendana. Wasema usimwache nyuma, huyu mwanamke ni mzuri sana Shakibu. Jipambana, fanya yote ila huyu mwanamke uwe naye karibu, uwe naye ubavuni kwako, usije kumwacha. Ni mrembo, anavutia sana Zari the Boss Lady. Ni bahati sana kuwa na mwanamke mzuri kama huyu. Yaani mimi ningempata nisingeweza kufikiria kuwa na mwanamke mwingine mpaka na kufa, kwa sababu ana kila sifa ya kuwa mwanamke bora, ana kila sifa ya kuwa mama mzuri. Nampenda sana Zarina Hassan. Wasema wife, happy Mother's Day to you my beautiful and strong queen Zarina Hassan. Wasema who the mother. Jamani, na wewe fanya juu chini akuzalie mtoto, usikalie tu kumwita mama wa watoto wengine, wakati wewe pia ni mwanaume unahitaji upate mtoto kutoka kwake. Naomba upambane uweze kupata mtoto kutoka kwa Zari the Boss Lady. Wasema kwamba Zari, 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 keep this man end of the story. Naomba huyu mwanaume ndo awe wa mwisho, usije tena kuchukuliwa na mwanaume mwingine. Zari, tunakuomba sana, tunakupenda mno. Heri ya kina mama duniani, tunakupenda Zari the Boss Lady. Wasema kwamba nakuelewa mazaa, nakuelewa sana Zarina Hassan, I really love you. Kweli wewe na Shakibu, Mungu atawavusha muweze kufika mbali sana. Mambo ni mazuri kwa upande wenu bwana. Naona hapa mashabiki ni wengi kweli kweli, wakiendelea kutoa ya moyoni, wakiendelea kutoa vitu vyao ambavyo wanavyo kwenda kwa Shakib pamoja na Zari the Boss Lady, wakisema kwamba ndo kapo pekee ambayo kwa sasa inatikisa, licha kuwa watu wengi wa Tanzania wanaichukia ni kwa sababu walitamani kumwona Zari akiwa na Diamond Platnumz, lakini maamuzi ya Zari ni ya kwake peke yake. Kwa hiyo tunasema kwamba Zari aliamua na akachagua mtu wa kuwa naye ambaye ni Shakib, na mwacheni endelee kuwa hivyo, msiwe muonee wivu, msianza kumtukana mnafanya nini, hapana. Kila mmoja huwa na chaguo lake. Haina haja ya kuanza kuchukia na kumgombeza sijui Zari kwa sababu mnataka awe na mtu fulani, wakati mtu wenu huenda yeye Zari anaona kabisa hafai kuwa na mimi kulingana na tabia zake ambazo huwa anazionyesha kwangu. Bwana, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini tutapata nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kengele unagusa mara moja, maana hapo kuna comment on notification kila upostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kujipatia taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly, ni Mr. Update wako wa kila siku. See you wasusimi kwa info na taarifa nyingi zaidi. Ciao.